Mwijaku ameingia kwenye trends baada ya kuweza kulaunch ama kuzindua nyumba yake mpya ambayo ipo kule Kigamboni. So kumekuwa na maneno mengi sana, watu wengi wameibuka na kukosoa jinsi gani ambavyo gharama za ujenzi wa nyumba hiyo kama zilivyotajwa kutokuwa na uhalisia. Mmoja wa watu hao ni Issa Tambuu ambaye ni bosi wa Doto Magari, lakini na Doto Magari mwenyewe wanasema kwamba hii nyumba haiwezi kufika bilioni 1.3 kama ambavyo Mwijaku mwenyewe ameweka wazi na kusema kwamba amejenga kwa nguvu zake mwenyewe. Lakini pia Baba Levo amezungumza na kusema kwamba ile nyumba haina thamani ya bilioni 1 kama ambavyo Mwijaku ameweka wazi kwenye hilo. Lakini pia kwa upande mwingine ambao umeshangaza watu wengi, Mwijaku alidiriki kuingia kwenye Instagram page yake na kumshukuru Diamond Platnumz ambaye amekuwa akimwataki kwa muda mrefu sana. Kama unafuatilia masuala mbalimbali ambayo Mwijaku amekuwa akiyafanya, amekuwa akimsema vibaya sana Diamond, na nafikiri pia ni kutokana na balozi ambazo amezipata kwenye Wasafi Bet na vitu vingine kama hivyo. Amekuwa akifanya kazi na Diamond kwa muda mrefu sana kwa sasa mpaka sasa hivi, na mafanikio yake ndio hayo ambayo ameweza kushare, na anasema kwamba ame participate kwa kiasi kikubwa kwenye ujenzi wa nyumba hiyo ambayo ipo huko Kigamboni. Kiukweli nyumba ukiangalia ni nzuri, ghorofa fulani hivi simple, lakini hapo kwenye gharama sasa ndo hatujajua, lakini in short Mwijaku anastahili pongezi kutokana na hiki ambacho amekifanya, kutokana kwamba mastaa wengi hawana nyumba za kwa wenyewe, wanaishia tu kupanga na vitu vingine. Wewe una maoni gani kwenda kwa Mwijaku? Ni sponsor updates, bye bye.